Tulia, tulia. Sikilizeni, acha kugombana, acha kugombana. Kwa nini umechelewa kufika Kilingeni?
Mkuu, kwa hilo nakuomba unisamehe, kwa sababu wakati nakuja usafiri ulikuwa ni wa shida sana njiani, lakini niliwahi na nikafika kwa wakati.
Mwongo.
Acha umbea wewe, naongea na mkuu.
Nimewambia tulia, tuendelee na kazi. Nini kinaendelea?
Mkuu, ile kazi inakuwa ngumu sana, maana nilijaribu kumwangamiza ba mdogo, yule dada ananizuia.
Haiwezekani, haiwezekani.
Mkuu, naona hili jukumu kwa huyu mtoto limekuwa zito. Naona huyu binti kazi inamshinda. Tumempa majukumu ameshindwa kuyatimiza. Mimi nina wazo.
Safi sana kijana, una wazo gani?
Inabidi sasa tumpatie ile dawa ya kutia kwenye chakula. Akikila chali tunakula nyama hapo hapo. Vipi mkuu?
Safi sana kijana, wakati mwingine unakuwa na haki, ndiyo maana nakukubali kijana.
Na kuanzia leo binti, uniheshimu, la sivyo nitakuumbia komwe. Mimi ni mtu muhimu sana. Mimi nasababisha wewe unaishi. Ukileta dharau utilia komwe.
Basi msirumbane. Tulia.
Napanga kila kitu. Shika vizuri. Ikuru
Ya wachawi.
Ba mdogo, ba mdogo, chakula tayari. Ba mdogo, tuanze kula.
Sawa.
Subiri bado. Tukiambia chakula tukibisha mikononi mwa Mungu. Tuombe kwanza.
Mungu, Mungu, Mungu kitu gani na wewe?
Ah, ni kweli mwanangu, anachosema huyu yupo sahihi. Acha akiombee. Mlokole, tuombee.
Ah, sawa lakini.
E Mungu, nakabidhi chakula chako mikononi mwako, ukitakasa kwa damu ya kondoo, kiwe safi kiweze kutuzuru maisha yetu. Amina.
Vipi?
Salama kabisa mkuu.
Nini kinaendelea?
Da, kusemana za ukweli, kazi imekuwa ngumu sana. Kwa sababu ulivyonipa ile dawa, nimeweka kwenye chakula. Tukala kabisa na yule binti akala, lakini nashangaa nguvu zinazidi kumjaa.
Shit. Kuna maanisha yule binti ana nguvu kutushinda sisi.
Da, sina uhakika kusema na za ukweli.
Sasa sikiliza. Yule binti hawezi kuwa na nguvu kutushinda sisi. Sasa tunaanza na yeye kabla ya baba mdogo wako.
Yes, hapo mkuu umenena. Nadhani hatujui vizuri.
Unaonaje hapo?
Ni vizuri kabisa.
Safi, safi.
We vipi, mbona usalimii wakubwa?
Babu, salamu lazima.
We mtoto vipi?
Eti salamu. Salamu inapandisha mtu cheo anakuwa rais.
We mtoto, kuwa na adabu kwa wakubwa, tena acha dharau.
Mi mwenyewe mkubwa, dada unanichukuliaje?
Basi naomba msipigane, wewe ni mkubwa wako, inabidi umpe heshima yake.
Mi mwenyewe mkubwa.
Hata kama kuzidi.
We
Hata kama amezidi, mimi mwenyewe kuna watu nimewazidi na hawanisalimie, nani nimsalimie?
mwambie mdogo wako hawe na adabu, takuja kumbutua.
Sawa, leta tuondoke.
Na mimi nitakubutua pia.
Nyo, pumbavu.
Nitakuja kumbutua butua mimi tukikutana.
We mtoto, umenifuata tena hadi huku?
Nilikwambia tutakutana tu. Nionyeshe sasa ule wanaume wako ambao ulikuwa unanionyesha mwanzo.
Kama unajiweza, mbona umenitega mgongo? Geuka sasa tupigane.
Unajiamini kuwa nikigeuka utahimili vishindo vyangu?
Nitaweza, kwa nini nisiwezi?
Sawa, tuone sasa.
Sasa mbona umefumba macho?
Una uhakika nikifumbua macho hautokimbia? Ngoja nifumbue sasa. Dada. Kuna nini tena kimekupata? Pole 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 pole.
Vipi?
Ba mdogo, afadhali umekuja.
Kuna
Nilimkuta hapa amedondoka na nikataka kumuinua. Tumsaidie kidogo.
amedondoka? Pole. Twende nyumbani, tumpeleke nyumbani. Twende. Pole.
Usiogope, usiogope.
Najua kila kitu kinachoendelea hapa, ila kwa kuwa baba mdogo ni mpofu, haoni ushauri zote mnaofanya.
Unahangaika sana kutafuta ukweli juu yangu, lakini kamwe siwezi kukuruhusu upate chochote. Ba mdogo ananipenda na ataendelea kunipenda tu. Hawezi kukuamini mshenzi kama wewe.
Za mwizi ni 40. Ipo siku Bwana atamfungua baba mdogo na ataweza kuona ushauri zote mnaofanya.
Hayo ni maneno tu, hata kwenye kanga yapo na yataendelea kuwepo kwa sababu yamewekwa na wahenga. Bado wewe adhabu inakusubiri.
Adhabu anatoa ni Bwana tu. Kama siku akiamuru itanifikia, na kama hajaamuru never.
Ndio unavyojidanganya hivyo. Haya sasa tuone.
Mungu, msaidie mdogo wangu aweze kuwa na njia nzuri, maana anapoelekea ni kubaya sana.
Sana, mimi siwezi kuwa na wewe.
Kwa nini?
Nikikubali kuwa na wewe, maisha yangu nitakuwa nimeyaweka rehani.
Unamaanisha nini kusema hivi?
Mimi siwezi kufa kwa sababu ya mapenzi.
Lili, bado unanishangaza. Unaniacha njia panda. Unamaanisha nini?
Mambo yaliyonikuta ni mabaya sana. Ilikuwa hivi,
Lili, upo sawa?
Tuondoke.
Shida nini?